Naitwa Kevo mrefu ngamia mwenye nundu za mistari, ukinitazama toka juu mpaka chini, Black America kama kawa. So, mimi natoka TuRkana, county number 023. Ni kama nilizaliwa tu na talent.
So ulianza kurap kitambo?
So nilianza kurap hata nikiwa kwa tumbo ya mokoro. Kwa kitu yoyote, wacha tuimbie kwanza Ruto kwa sababu Ruto sasa saizi ndio tunaangalia hii Kenya.
Okay, angushie basi rap moja.
Okay, let's go.
TV 254, na leo by the way tuko na KUT Online TV. So guys, by the way leo tuko na msanii mmoja hapa. Nataka tuongelelee journey yake. Ni msanii anang'ang'ana kuchepuka, ni msanii ana rap by the way. Ma freestyle ni kama zote. So guys, nataka tuangalie, tujue kwanza, wacha tujue kwanza anaitwa nani, alafu atatupigia freestyle tukimalizia. Ni aje?
Poa sana.
Ehe, ningependa kwanza ujiintroduce, unaitwa nani jina ya usanii?
Naitwa Kevo mrefu ngamia mwenye nundu za mistari, ukinitazama toka juu mpaka chini, Black America kama kawa.
Okay. Hiyo jina si mrefu sana.
Hiyo iko bie.
Okay, Kevo ametokea anakaa mtaa gani, mitaa gani ama?
So, mimi natoka TuRkana, county number 023. Na kama utanipata sawa, data na madawa, lakini ukinitazama toka juu mpaka chini mi bado ni Black America kama kawa.
Okay, so na by the way, ulianza aje hii usanii kwako? Ulijua siku mwaka nini, muda ni lini ulijua unaweza rap hivyo?
Yaani ni kama nilizaliwa tu na talent.
So ulianza kurap kitambo.
So nilianza kurap hata nikiwa kwa tumbo ya mokoro.
Na unajua freestyle imelemea watu wengi sana. Sijui wewe una manage aje mpaka saa hii unaweza piga freestyle kuhusu kitu yoyote?
Mimi ningependa kwanza kama kupiga kwa kitu yoyote, wacha tuimbie kwanza Ruto kwa sababu Ruto sasa saizi ndio tunaangalia hii Kenya.
Okay, angushie basi rap moja.
Okay, let's go. Kevo mrefu ngamia mwenye nundu za mistari, ukinitizama toka juu mpaka chini, Black America kama kawa. Tunagombania Ruto na unajenga nyumba moja, majabu ya Musa bia mwenye nguvu za soda. Hauna bati na mbao na unataka ujenge paa. Ni kudharau muungano na unakula Uasin Gishu na propaganda za siasa, siasa za majitaka. Kwa makini unachokiomba, maana na uweza pata. Tuliomba rais kijana, tukampata Uhuru na Ikulu akaingia yoyote, na wala sio kwa ubaya, kaza sema amewaposa kama wahubiri wa mkosa. Sasa Ruto ameshika ushukani, anasema kazi iendelee na zimeanza kelele. Anakopa sana isei, anapanda sana ndege, anaendeshwa na mzee wa mzoga. Hapana, sio bure, mimi nahisi tumerogwa. Alisema mambo ni ngapi?
Mambo ni tatu.
Mambo ni tatu, na waliokuja rudi bush, mji unahitaji walosoma na kicheche, usikae uchi kumevaa sketi ya ngoma. Safisha kope kabla Mungu sio jeusi, ushangae mzungu mweupe na kivuli cheusi. Bado mambo ni ngapi?
Tatu.
Ni tatu. Na wanawake msitoe mimba mkihisi mtakosa soko. Zaa mtunze kinda mbinguni, msichome moto juu mtazama Gen Z. Bado mambo ni ngapi?
Tatu.
Ni tatu. Na bado mimi ni Kevo mrefu ngamia mwenye nundu za mistari, ukinitizama toka juu mpaka chini, Black America kama ka
Kawa. Okay guys, ni moto. Msanii ana by the way ana mambo mingi. Sijui Kevo, by the way ungependa watu wa kusupport aje? Wale wenye wako na uwezo.
Mimi sihitaji support, Mungu ananilea.
Kevo amesema hitaji support, so God anamlea by the way. So na social media watakupata aje ama mtu akihitaji anza kupata aje?
Yote ni ya Mungu, bora uhai.
Kwanza bora uhai, wewe unapatikana kwa kimungu Mungu. So guys, by the way, subscribe to our channel by the way. Kama huja follow, enda follow pia Facebook, enda follow kila pahali. Na ukumbuke by the way leo tumekuwa na KUT. So ile support mnatupatia kama Wazito, peni pia KUT na tuna grow pamoja. So see you next time guys.
Siku zote ni jaa.
Yeah.